Habari zenu ndugu watazamaji, hii ni feni ambayo nimeiunda. Ni feni nzuri na upepo mzuri kabisa. Ni feni ambayo unaweza ukaitumia katika sehemu ama tatu hivi. Sehemu ya kwanza kabisa unaweza ukaitumia kwenye kompyuta ya aina yoyote au laptop ya aina yoyote. Hii feni unaitumia tu kwa kuchukua USB port yako, waya unachomeka kwa kompyuta kama laptop au device yoyote ambayo ina USB port. Ni kama mnavyoiona, hii ndio feni yenyewe. Ni kafeni kadogo kadogo tu portable, ambapo unaweza ukakuchukua, unaweza ukaweka hata kwenye begi ukaenda nako sehemu yoyote. Unaweza ukawa nako chuo, unaweza ukawa nako ofisini, nyumbani, sehemu yoyote, hata kwenye daladala pia unaweza ukakachukua kwenye begi, maana ni simple, nakashika tu kwa mkono namna hii. Ni kama mnavyokaona, simple simple to carry. Nafikiri kanaonekana vizuri. Hatua ya kwanza sasa, unachukua kompyuta yako kama mnavyoiona, hii ni laptop. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye kompyuta yoyote, laptop, desktop au nani yoyote. Sasa kama mnavyoiona, nachukua kompyuta yangu
Nakuletea zawadi.
kama mnavyoona,
Nakuja.
nachukua USB waya, nachomeka kwenye port yoyote ile kati ya hizo zote, utaona kinaanza kuzunguka kama mnavyokaona. Ni kadogo tu, ni kadogo, nimetumia tu kompyuta, unaona kanapiga vizuri sana, kana upepo mzuri mnavyokaona. Nafurahia upepo kutoka kwenye kompyuta. Kwa hiyo ni vizuri ukawa nako, na kuwa nako ni bei rahisi tu, na nakuletea sehemu yoyote kwa walio Dar es Salaam kama mnavyoona. Unavyoona kanavyopuliza, kana upepo mzuri, kana upepo mkali sana kama unavyokaona. Nakaona vizuri. Kwa nimechomeka kwenye kompyuta. Sasa awamu ya pili, kama una kompyuta au laptop unaweza ukatumia kwa power bank. Power bank, mimi nina power bank kadogo tu. Wewe sasa mwenye ile power bank kubwa unaweza ukakaa nayo muda mrefu. Sasa kwa sababu mimi nina kadogo kadogo haka, vyovyote vile tu kinaendesha vizuri. Kama unavyoona, unashuka power bank yako, USB port, kafeni kako ndio haka. Alafu unachomeka hapo kama mnavyoona, kama mnavyokaona. Natumia na power bank. Kwa unaweza ukala upepo ukiwa sehemu yoyote ile. Special kwa wale, ni mahususi zaidi kwa wale ambao wapo Dar es Salaam. Unaweza ukatembea nako kwenye daladala, sehemu yoyote, nyumbani, vijiweni, chuo, sehemu yoyote ile tu kama mnavyokaona. Natumia tu, kana tumia current ndogo sana. Nimeka create mimi, huwa kanatumia current ndogo sana, kwa hiyo nimeka balance kulingana na mahitaji ya kila mtu. Kama unavyokaona hapa, nimetumia power bank, naona kanavyozunguka kwa kasi, kana upepo mzuri sana. Kwa hiyo basi, kwa yeyote ambapo Dar es Salaam, kama ukihitaji, nitatoa namba zangu 0712771541, au utatembelea kwenye YouTube, hii video pia utaiona. Ukihitaji ni bei rahisi tu, bei rahisi. Asanteni sana. Kama unavyokaona vizuri, natumia volti 3 tu, volti 3, 3 volt 3 voltage. Kwa unaona ni kutumia umeme wa kawaida kabisa. Power bank, laptop, desktop, wherever. Naam, kwa wale ambao watahitaji kutengeneza au kuunda feni kama hii, vile vile ni rahisi, na huwa napendelea sana watu wapate ujuzi na waweze kuunda vitu kama hivi. Ni rahisi. Cha kwanza kabisa, andaa mchoro wako namna hii kama unavyoona. Andaa mchoro unaonyesha vifaa mbalimbali. Unaonyesha vifaa ambavyo utakavyoweza kuvitumia ikiwemo ni mota, components za electronics na kadhalika. Kwa hiyo ukisha design mchoro kama huu, ndio cha pili unaanza kutafuta vifaa vyako sasa. Cha kwanza ni mota, cha pili sasa ndio unatafuta zile kuna capacity, kuna transistor, kuna resistance. Huwa unaweka vifaa hivyo angalau kubalance chaji inayotoka kwenye power bank ama desktop ama laptop. Kwa maana kwamba huwa power bank ina tabia kutoa volti 5, 3.5, 4 na kadhalika, na kompyuta ni hivyo hivyo huwa zinatoa voltage ndogo. Sasa vile vifaa vitakusaidia kucontrol ama kuongeza kidogo inapokuwa imepungua. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia hivyo vifaa ili kusudi uweze kubalance feni yako iweze kuzunguka kwa kasi na kuzalisha umeme vizuri kama unavyoona hivi. Huwa inazunguka kwa kasi kwa sababu ya hizo component ambazo nimezijazia kama unavyoona hivi. Kinatumia umeme mdogo tu, power bank kama unavyoona, power bank au kompyuta na kadhalika. Asanteni sana.